Haya, kwa mfano kama Bilevo Baba ingekuwa bado hajapata ile kesi ya mara ya kwanza ambayo msababisha akaenda jela. Unajua Baba Levo sasa hivi kashajifunza kwamba unaweza ukarusha hata ngumi mtu akaanguka chini asiamke.
We.
Ehe, ndio maana Baba Levo alirudisha mikono nyuma sababu alijua hapa mimi nikiinua ngumi yangu huyu mtu haamki.
Sasa Baba Levo ana mwili gani labda kumdunda Harmonize?
Ndugu, Harmonize hawezi kumpiga Baba Levo.
Si tembo yule?
No, ni tembo asiyekuwa na makali kwenye upiganaji. Unajua usimuonyeshe mtu technique ya style unaokaa wewe kwenye upiganaji. Mtu yote anakudharau. Alivyosimama tu, yani mtu anajua huyu hajui ngumi. Mtu anaamua tu akuacha, hataki kesi. Sogea sasa. Afu kakaa hivi. Yaani tena kwanza hii, yani cha kukaa hivi kwanza. Yaani hapa nishakupiga vibaya sana.
Yaani umekunja kama hivyo.
Yaani hivi nishakupiga vibaya sana. Ile ngumi ya Baba Levo angempiga kwa sababu ngumi ya Baba Levo inaitwa tuntufye. Angempiga yule asingeamka.
Baba Levo na ngumi inaitwaje?
Baba Levo na ngumi inaitwa tuntufye. Angemtandika ile ngumi tuntufye, Nyadundo asingeamka. Na mngemwonea huruma kabisa Nyadundo. Tuntufye ni ngumi mbaya sana. Unajua ngumi inayotoka nyuma kuja mbele inaitwa tuntufye. Hivi nafikiri aitoe hapa afu amletee, unafanya mchezo? Hiyo ngumi inaitwa tuntufye. Angemuumiza na angemletea matatizo makubwa sana. Yaani Nyadundo hata kuimba asingeweza kuimba kwa sababu tuntufye ina kawaida moja, inakuja kutua kwenye mdomo.
Labda baada ya kuona Baba Levo anazungumza kwamba ameshambuliwa na Harmonize, ulipata picha gani?
Yaani wasanii wa sasa wanagombania milioni 5, wasanii wa zamani hawajawahi kugombana hata hivyo. Nyie mnahisi mziki wetu unaelekea wapi na wasanii wetu wanaelekea wapi? Mimi nadhani mwe mnaangalia brand ya Bongo Flava na brand yako pia. Chunga brand yako, usiishi kwa imani ya utoto. Ishi kwenye imani ya kuchunga brand yako, sababu brand yako ndo kila kitu. Leo unaweza kuona jambo ni dogo, lakini nikwambia jambo ni kubwa sana. Unahisi tu ulivyompiga labda ni simple kama ni kiki, hiyo sio kiki. Usipoangalia itaenda kukumaliza, na hiyo ni mbaya sana kwa sababu msanii ukianza kupiga watu ni kosa. Sababu kumbuka kuna tukio lishatokea, ndio nakupa. Kumbuka kuna tukio lishatokea Uwanja wa Taifa. Nyadundo akataka kupigana na wale walinzi wa getini kuingia uwanjani. Akakunja na ngumi kabisa, yani ile kamba, yani mwamba akajichanganya kwamba nitarusha ngumi. Sasa hajui wale walioko pale, wale wamepitia mafunzo, wangempiga vibaya. Ushaelewa? Yani lazima ujue technique za ngumi sio kukunja ngumi. Technique za ngumi ni wewe kujihami, sio kukunja ngumi. Unaweza ukakunja ngumi ukafa hapo hapo, kwa sababu kuna mtu anapiga ngumi moja nzito uamki tena. Technique ya ngumi sio kumuonyesha mtu mimi nakunja sasa, no. Unatakiwa usimame, mtu asijue anapigwa wapi na umekunjia wapi, asijue. Hasa akaonyesha kabisa ni kwamba sogea uone. Yani sasa ule ni udhaifu ambao
Si tembo yule?
No, ni tembo asiyekuwa na makali kwenye upiganaji. Unajua usimuonyeshe mtu technique ya style unaokaa wewe kwenye upiganaji. Mtu yote anakudharau. Alivyosimama tu, yani mtu anajua huyu hajui ngumi. Mtu anaamua tu akuacha, hataki kesi. Wewe usikuonyesha mtu sogea sasa. Afu kakaa hivi. Yaani tena kwanza hii, yani cha kukaa hivi kwanza. Yaani hapa nishakupiga vibaya sana.
Yaani umekunja kama hivyo.
Yaani hivi nishakupiga vibaya sana. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana alilolifanya. Hii sio gadi. Hajaweka gadi yoyote. Mimi nimuonea huruma nikasema sasa huyu kufahamu mazoezi ya gym si kucheza ngumi. Ngumi ni kitu kingine na mazoezi ya gym ni kitu kingine.
Kwamba Harmonize bwana aliondoka na milioni 5. Alafu hii milioni 5 ndio chanzo cha ugomvi. Baba Levo hakuridhika na Harmonize kuchukua milioni 5 nzima.
Baba Levo kashakwambia mimi ni omba omba. Mimi napitaga mle nachukua hela, omba omba napewa hela. Sasa ndugu yako ni omba omba. Yaani unajua point nyinyi hamjaelewa. Point inamkaba sana Nyadundo vibaya. Baba Levo kwamba mimi ni omba omba. Yaani kwamba inapita kwenye meza napewa hiki, napewa hiki, nachukua huku, nachukua huku, nikitoka huku fresh. Sasa je, yeye na yeye anakubali kuwa chawa? Ameingia kwenye kundi la uchawa na yeye ni omba omba?
Nani sasa huyo?
Si Nyadundo. Kama akakubali kuwa chawa na ameingia kwenye kundi la omba omba sawa, lakini Nyadundo hajafikia level hiyo. Nyadundo kila mtu anajua, anajitangaza ana hela, ana fedha, watu wanajua anaonga marenji, anaonga nini.
Au malenji ya Tunduma hayo kila siku sawa. Sawa, lakini umejitahidi naye unahonga. Sasa hii inatokea wapi kwenda kugombana? Yaani wewe kabisa kugombana inatokea wapi? Kwanza kitendo cha kwenda paka unamkunja mtu inatokea wapi? Haya, kwa mfano kama Bilevo Baba ingekuwa bado hajapata ile kesi ya mara ya kwanza ambayo msababisha akaenda jela. Unajua Baba Levo sasa hivi kashajifunza kwamba unaweza ukarusha hata ngumi mtu akaanguka chini asiamke.
We.
Ehe, ndio maana Baba Levo alirudisha mikono nyuma sababu alijua hapa mimi nikiinua ngumi yangu huyu mtu haamki.
Sasa Baba Levo ana mwili gani labda kumdunda Harmonize?
Ndugu, Harmonize hawezi kumpiga Baba Levo.
Ah, wewe sasa mbona Baba Levo baka kapigwa?
Nisikilize, mwenzio alishapata funzo. Baba Levo aishawahi kugombana na ni traffic na hisi sijui ni polisi
Wapi kwao huko?
Kigoma. Wakapishana maneno na nini, wakasukumana pale kidogo, ikaja kuleta tafulani, Baba Levo akafungwa. Piga mahesabu, kilichotokea ni kitu kidogo, lakini baadaye kimletea madhara, akafungwa. Sasa mtu aishafungwa, kafunzwa, kafundishwa, kaishatoka, arudie makosa? Ndio Baba Levo alirudisha mikono nyuma, akamwacha yule, kamkunja, kamkaba, akamwacha. Sababu anajua nikiitoa huu mkono wangu nikimpa huyu Nyadundo amki hapa. Ile ngumi ya Baba Levo angempiga, kwa sababu ngumi ya Baba Levo inaitwa tuntufye. Angempiga yule asingeamka.
Baba Levo na ngumi inaitwaje?
Baba Levo ana ngumi inaitwa tuntufye. Angemtandika ile ngumi tuntufye, Nyadundo asingeamka. Na mngemwonea huruma kabisa Nyadundo. Tuntufye ni ngumi mbaya sana. Unajua ngumi inayotoka nyuma kuja mbele inaitwa tuntufye. Hivi nafikiri aitoe hapa afu amletee, unafanya mchezo? Hiyo ngumi inaitwa tuntufye. Angemuumiza na angemletea matatizo makubwa sana. Yaani Nyadundo hata kuimba asingeweza kuimba kwa sababu tuntufye ina kawaida moja, inakuja kutua kwenye mdomo. Sasa
Lakini kwa hapa sasa Harmonize ameonekana ndio mwamba.
Sasa nimeshakwambia huyu ashagapata kesi kafungwa. Huyu hajawahi kupata kesi yoyote. Hajawahi kupata kesi yoyote ya kupiga mtu ajui madhara yake. Huyu mimi nimemsifu sana Baba Levo. Baba Levo angepiga ile ngumi yake tuntufye ikatua kwenye mdomo, Nyadundo asingeimba tena. Badala imbe I'm single, ungesikia I'm fingo. Fingo fingo fingo, meno hakuna, watu washapiga wametoa kila kitu.
Sasa unadhani mambo ya kupigana pigana haya, wasanii mnadundana, mnaenda kwenye starehe zenu mnapigana, kitu gani ambacho kinajengeka hapa sasa kwenye matukio kama haya?
Wasanii hawagombani. Wewe ushasikia wasanii wanagombana?
Matukio kama haya, yani mwanamuziki unapokuwa na matukio unajenga picha gani?
Wale hawajagombana, yani hiyo ndio umwambie Nyadundo kwamba alichokifanya sio kitu kizuri. Unajua kuna mashabiki wanamdanganya.
Sawa. Wengi wanasema kwamba ni vyema Harmonize angepasua kabisa ile pua ile.
Si vyema, si vyema.
Hizo ni comment hizo, ukipitia pitia comment wanasema da, kwamba hiyo pua ingetoka hiyo.
Comment. Si vyema. Hapo watu hawajui Nyadundo hawezi kumpiga Baba Levo hata kidogo. Yani mimi nikwambia hivi, watafute sehemu, yani watafute sehemu.
Chimbo.
Mimi tazamini pambano lao wao.
Eh?
Mimi nitamlipa Nyadundo afu namlipa na Baba Levo. Nakwambia hivi, Nyadundo akifikisha hata sekunde 30, chukueni hiyo hela.
Uko tayari kabisa kuandaa pambano?
Sio kuandaa pambano. Yani tadhamini, yani nitadhamini yeye ni mlipe aseme anataka shilingi ngapi na Bilevo Baba anataka shilingi ngapi, mimi nitawadhamini. Nitalipa huyu na nitalipa huyu, wakutane katikati. Ndugu yenu Nyadundo akifikisha sekunde 30, pambano liishie hapo hapo.
Kati.
Liishie hapo hapo. Atapigwa kama mtoto.
Ushawahi kuona tembo anahangaishwa na sisimizi?
Tembo jina, kuna tembo mfupi na wewe bana, na wewe unajiongeza bana na wewe. Tembo kaenda juu. Kwani nyinyi kuna majina mengine mnajipaga hata sasa na mjiongeze. Tembo gani mfupi? Kuna tembo mdogo? Tembo mdogo ni tembo mtoto.
Huo ni mwili ule.
Mwe mnajiongeza sasa mwili gani wa futi ngapi? Mwe mnajiongeza. Unajua vitu vingine msiwape watu sifa ambazo hazipo, waambieni ukweli.
Sasa hivi ametoka kwenye tembo anaitwa twiga yule.
Hamna cha twiga wala tembo. Usijiite majina ya watu wenye mili yao mikubwa ndio unajiita. Tembo ni jitu lililoshindikana, jitu kubwa.
Sasa kwani yeye hajashindikana Harmonize?
Hujanielewa jitu kubwa, unaelewa maana jitu kubwa? Jitu kubwa ni kama Baba Levo, lile ni jitu kubwa. Jitu kubwa ni kama unamzungumzia Zora D, jitu kubwa.
Zora D.
Jitu kubwa ni kama akina Karapina, ni jitu kubwa. Yani unamwona mtu ana mwili wa mazoezi afu kaenda, ushaelewa? Sasa wewe ndugu yangu unakuwa uko hapa alafu unajiita tembo. Tembo gani huko hivyo? Tembo anainua mguu anakanyaga gari. Wewe nyinyi msifanye masiara kujiita majina hayo.
Ni dhambi kabisa.